Yo, e bwana. Final Show TV, sera burudani. E bwana, ushakuwa na mimi tangu mwanzo mwisho mpaka sasa. E bwana, nilikuwa show ya kufa mtu. Wasanii washafinika, Beka the Boy tayari tushamcheki. E bwana, nataka tupige story hivi na Hype Man mkali sana kutoka 001 aweze kutupatia parting shot kumalizia event vile ilivyokuwa. Mimi naitwa Harry Prince bana kutoka Final Shot TV, sera burudani, makao makuu County 001 Mombasa. Nataka tupige story hivi yani na HYPEMASTA Kavalier. Mic ni ile ile, mtu yule yule na channel ni ile ile. Wacha tupige story, tuambie mambo mawili matatu. Inakuwaje?
Yeah, fiti ni aje bro?
Safi.
Yeah.
Nakuona mzuka sana.
Energy big time. Yo!
E bwana, event imekuwaje?
Nashukuru imekuwa fiti. Energy imekuwa safi. Wachezaji wameonyesha uwezo wao. Kumekuwa na lot of skills nini, kumekuwa na up and down, watu wamefungana mabao. So ile timu ambayo imefuzu inaweza kukutana na finali either next Sunday ama itakuwa next pia week but one. But everything imekuwa sawa. Crowd ime respond, wasanii wameua show, unaelewa? Like performances zilikuwa tight, hype zangu pia zimekuwa fiti, energy na mpaka na maze sauti hata inataka kupotea bana. Yo!
E bwana, anaitwa Hypeman Kavalier kutoka kaunti ya 001 Mombasa. E bwana, ndivyo alivyo hivi yani. Yani yeye kila wakati ana hype tu yani. E bwana Kavalier, labda nikuulize swali la kizushi kidogo yani. Nimecheki kulikuwa na kasintofahamu fulani pale hivi baada ya Beka kupiga performance. E bwana, inkuaje? Kwa sababu nimeona pale, hey, what's up man? Wait, no. Hebu ilikuwaje yani? Kwa nini yani?
Nadhani mwenye ameongea hivyo nadhani ni manager wake. Ni kwa sababu alikuwa hajasikia kuna ngoma yake mpya ambayo ametoa inaitwa Zare, ndo alikuwa ana kama hajaperformiwa. Kwa sababu kelele jukwaa lilikuwa na kelele sana, unaona watu ni wengi, alafu pia ukiangalia sound, so unapata mtu ile vile watu wana respond, mafans, kelele, sauti ziko juu, wachezaji, mashabiki ni sasa, na ile sound inapiga, so inakuwa huwezi elewa ni ngoma gani inaimba wala gani. Lakini yeye alivyokuja akanifuata kama vile mimi ndio host the Hype Master, nikamwambia kama ni ngoma Zare ambayo ni track mpya ambayo Beka ameachia hivi karibuni, ameachia hivi majuzi majuzi. So hiyo track nikamwelesha kwamba ishaperformiwa, imeperformiwa kama track number 2, which is katika playlist yake, katika ile performance list alikuwa anataka hiyo ngoma iperformiwe ya mwisho, kwa sababu kabisa ni kama tuna launch kabisa pia huko Magarini. But pia nimeweza kumuelewesha kwamba maybe DJ hakuelewa vile list ilikuwa ina follow. Unajua pia sometimes kuchanganyikiwa, mambo ni mengi, unaelewa, but nimemuelewesha, ameelewa kwamba kila kitu kwa salama ya.
Labda kwa sababu wewe ni MC mkongwe sana, umeweza kufanya show kubwa kubwa ya Safaricom mwaka jana pale uliweza kuperform ukafinika sana na East Africa ukaweza kutambua. Labda ni neno gani ama ni kitu gani ambalo ungesema wakati mwingine mnapoandaa show hii ungependa labda kurekebisha?
Actually chenye sijapenda sana mostly kwanza ni organization. Sisi Double B Production ambayo ni management ya Beka ambayo inasimamiwa na Francesca Regaioli, yeah, sawa, sorry. Sisi upande huu tumekuwa salama, upande wa management ya Beka, wasanii akina Music Reborn, wasanii wale wengine wote, management imeenda salama. Upande pia wa sponsors wetu ambao wametuletea unga wa dola, na pia kuna kampuni ya maji ambayo pia ilikuwa imesponsor pia, wao wamefanya kazi yao salama. Ila kumekuwa na shida fulani ya management ama organizers wa boli sasa, wale ambao wako kwenye ground sasa hapa Magarini, soccer field. At least naweza kusema nimeona vitu kadhaa organization yao haikuwa salama, that's why kumekuwa na hizo vuta ni kuvute. So hii ni advice naweza kupatia my event organizers actually, because mimi niko na experience pia ku organize events, mimi mwenyewe nilikuwa nikiorganize events pia before. So naona hizo, unajua kama logistics haijafanyika vizuri na kama program ama schedule hazijapangwa fresh, sometimes huwa zinaweza kufanya events zina flop ama kuna communication in between, nani anaingia nani anatoka, muda gani unapangika. Alafu pia kitu kingine, Waafrika pia sometimes waga wanachelewa sana. Game ilikuwa hii mechi zilikuwa zianze saa 8, wamechelewa wameanza saa 9. Unanielewa? So hizo ni zile vitu, baadhi ya vitu zinafaa watu wazingatie sana all the time when they're organizing events na hiyo that yeah.
Na nyinyi kama Recovery Creations, labda kumekosekana stage pale. Na labda je, unafikiria kama kungekuwa na stage labda katika ile engagement ya msanii na mashabiki ingekuwaje?
Places kama hizi waga sana sana, kwa sababu hii ni tumekuja kusupport talanta. Sionelei kama kuna haja ya kwenda magharama kuchukua stage za aluminium ama zile kubwa kubwa, kwa sababu hiyo hela ambayo tungechukua hiyo mambo na kuchukua stage ni hela ambayo inafaa iende kwenye community direct.
Ya kusaidia watu ambao wana vipaji, kuna mayatima. Kama leo sasa kuna unga zimetolewa, vyakula, kumetolewa kilo 600 ambao ni unga wa mahindi na kampuni ya Dola, ushanielewa. So ukiangalia sasa ma expenses mengine kama yale si muhimu sana ya kuweka stage kwa sababu tayari field tayari ni kama jukwaa. So umeona hata vile tumepiga show, wasanii wameweza kuja, mafans wametujoin kwenye uwanja, tukafanya na wao show vizuri, unaelewa. So zile expenses waga si poa, yani sometimes haihitajiki kwa sababu sasa hii hatujakuja kutengeneza hela, tumekuja kupatia, inaitwa giving back to the society ama giving back to the community. Yeah.
Eh bwana mtazamaji, kama ulikuwa na swali unasema ah, mbona hawa hawajaweka stage, mbona wanafanya mambo kichini chini hivi eh? Eh bwana, Hypeman Master Kavalier kutoka Recovery Creations ashaliweka wazi hilo, yani ni kwamba yani ilikuwa lengo si kumake pesa, yani si kupiga hela, muhimu ilikuwa ni ku give back to the community. Eh bwana, neno la mwisho labda kuambia watazamaji na mashabiki ambao wameweza kufika hapa kabla tumalizie yani.
So mi naweza sema kitu kimoja actually kwa mtu ambaye unajua una mtoto ama una ndugu yako yote ambao ana kipaji, huu ndio muda ambao tunafaa tuishi na vipaji vyetu. Ukiangalia kama vile corona imekuja, watu wengi sana wamekuwa wamepoteza kazi zao, wamekaa majumbani, hakuja kuwa na any income ya pesa or anything else, umeona. So chenye naweza kuambia sasa hivi watu wengi wamesurvive na vipaji vyao. Vipi? Kupitia mtandao. Tujifundisheni sisi kutumia internet. Internet sasa hizi itafikia mahali itakuwa iko rahisi. Siku hizi najua bado ni ghali kwa sababu tuko third world countries, huko kwetu tuko Kenya, tuko Africa, continent yake iko chini kidogo, but ukiangalia nchi kama za Ujerumani ama Europe hata USA, wale jamaa internet kule kwao ni muhimu, ushanielewa? So hicho ni kitu ambacho serikali pia inafaa iangalie, umeona kwamba uwezekano wa kuwa na internet iwe iko accessible kila mahali, hata kama ni kwa bei nafuu, kwa sababu pia kuna kama gadgets zinanunuliwa na vitu vingi. So at least iwezeshe ifike mpaka mitaani na mashinani, watu waweze kutumia mtandao ndo tuweze kuishi. So support kipaji, either mtu ni mwimbaji, either mtu ni comedian, either mtu ni mchezaji mpira. Mimi mwenyewe pia nacheza mpira, ushanielewa? Shangaa shangae tu tumbo ukashangaa, hata ilikuwa liko kubwa limepungua mwanzo, ushanielewa? So yeah, kuna waogeleaji, kuna kila aina ya vipaji ambao tunafaa usupport. Na kitu nyingine pia ningeweza kuwahimiza pia ama youth wale ambao wako idle, watu ambao wanatumia mihadarati na mambo mengi kama yale. Mimi ukiniangalia hivi niko mzima kabisa, situmii mihadarati yoyote, ushanielewa? Na si eti ni kwa sababu najigamba niko kwenye kamera ama nini. Hata ukinifuatilizia background zangu hakuna utaisikia chochote kuhusu ati Hype Master ameshikwa na hii ama Kavalier amepatikana na hii, kwa sababu sipendi hizo scandal na sipendi kujihusisha afya yangu na mambo mabaya. So watu katika mitaa, tafadhali tuangalieni afya zetu, tuangalieni maisha yetu, kwa sababu wewe ndio your own keeper. Wewe mwenyewe ndio unajiangalia maisha yako kivyako, usitegemee mzazi wako ama nani. Ukiamua kujiingiza kwenye shimo unaingia mwenyewe. Hata ukifa leo unakufa peke yako, hauendi na mamako, hauendi na babako, hauendi na mtoto wako ama hata rafiki yako, ushanielewa? So let's maintain that and be your own keeper. Sawa? Yeah, kwa hayo tu. Yeah, shukuru.
Eh bwana, shukrani sana yani. Yaani alikuwa ni maneno mengine hivi ya kutia moyo na pia kuweza kuhamasisha kijana ambaye amefikiria pale labda kufanya kitu ya uhalifu. Hypemasta Kavalier ashatuambia pale yani. Eh bwana, shukrani sana kwa wale ambao wameweza kuwa na mimi. Wacha nipige story, wacha nimtafute hapa Beka the Boy pia naye atupatie neno lake la mwisho kabla tufunge mchezo. Acha tumcheki cheki tujue.